Bwana Yesu asifiwe. This is Mwala Graphics, Baraka Mwala hapa Calvary Online TV, na leo tunakuletea kipindi kinachokwenda kwa jina la Je, uliyajua haya? Naam, moja kwa moja niko na Stefano nyuma ya kamera, lakini pia yuko Emmanuel presenter namba 2. Tunakwenda mtaani kwa ajili ya kukujulisha yale ambayo watu wanayafahamu. Twende, ungana na mimi sasa. Mzee, shikamoo. Naam, tumekuvamia unakula.
Hayo sawa sawa.
Sawa, kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Alon Jackson Sifukwe.
Mzee Alon Simfukwe.
Ya.
Na bodaboda ndio shughuli yako kubwa?
Eh, ndio fani yangu. Eh.
Umeshasikia kuhusu maono au kuna mtu ulisikia anasema maono na unaelewa nini mtu akisema maono?
Ah, bado sijasikia hapo.
No. What's the problem, man? Okay, tell me.
Maono unakuta ni kitu labda kile anachokitarajia kwamba kifanya ni mbeleni huko, kwamba naweza kama na maono fulani naweza nikafanya hiki na hiki, ndo maono ninavyojua.
Na maono ya kumtegemea Mungu, kulea watoto, kuishi katika kweli, uaminifu,
Nataka muniombee.
Na mambo mengine.
Maono bwana, sio kama mnashauriana na mtu, ndio maono yenyewe. Mnashauriana na mtu au nafanya jambo.
Maono ni picha ya jambo au kitu ambacho mtu anakitarajia kukifanya.
Mimi nafikiri maono kwa uelewa wangu binafsi, maono ni kama yani, ukijitathmini namna jinsi ulivyo na unavyoenda, kwamba kwa baadaye nifanye nini, au kwa hapa nilipofikia zeni, mwisho wa siku niwe kwenye nafasi ipi, muonekano wa kazi yangu, kwamba je, inanifaa au inifai, nimudi biashara nyingine.
Maono ni kama ni mambo ya imani. Sasa huko naenda ni mambo ya imani.
Okay, kwa ni mambo ya imani, tuachane nayo.
Tuachane nayo.
Asante kwa muda wako. Naona mvua inatukimbiza.
Ushauri wangu tu ni kujitunza tu kwamba wawe salama, ila wasio wanafanya mambo mengine tofauti, ila waendelee kufanya kama vijana ambao wana nguvu, waendelee kufanya kazi hiyo, waendelee kufanya kazi ili baadaye wasonge mbele kuliko kwamba wanarudi nyuma, maana kwa sababu wakiwa wanafanya mambo mabaya watarudi nyuma. Kama wanafanya mazuri, wanajituma kufanya kazi, watasonga mbele.
Na starehe ndio tunafanya, lakini lazima uwe na malengo. Pia ukiwa unajitengeneza yani malengo yako.
Mimi cha msingi na washauri, anasa zina mwisho, lakini maisha hayana mwisho, bali waachane na anasa, wafanye kazi, wapambane angali wakiwa bado ni vijana wenye damu inayochemka.